Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kwenye maisha kuna nyakati mbalimbali, waga kuna nyakati zile za kucheka, lakini kuna nyakati pia za kulia. Watu wengi tunapopitia zile nyakati za huzuni, wengine wanafikiaga hatua ya kukata tamaa, lakini kitu ambacho inabidi ukijue ni kwamba kukata tamaa ni dhambi. Tuko mezani na msanii wa muziki wa Bongo Flava, anatokea Usafini, anaitwa Abdul Idi. Sema nikimtaja kwa jina hilo kuna baadhi ya watu wataanza kujiuliza ni nani huyo. Jamani, Abdul Idi ni jina halisi la Lavalava. So tuko mezani na Lavalava. Alizaliwa Machi 27 ya mwaka 1993. Lavalava amefunguka mambo mengi ambayo watu wengi hatukuyategemea na tulikuwa hatuyafahamu kabisa. Ni kweli, nadhani kila mmoja wetu alikuwa anaona kabisa kuna wakati Lavalava alikuwa anasuasua, lakini tulikuwa hatujui ni magumu gani anayapitia, na leo hii ameyafunguka yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lavalava amedai kwamba kuna wakati ulikuwa ni mgumu sana kwake, akifanya jambo hili aliendi, akiamua achie ngoma haziendi kule ambako alikuwa anapataka, akifanya hiki akiendi. Kuna mahali akafikia hatua na akahisi kwamba huenda pengine atakuwa amepuliziwa na niliu. Sema sisi hayo mambo ya imani hizo waga hatuyaamini kabisa. So kuna mahali akahisi huenda kuna kamchezo anachezewa, lakini mambo hayo ya imani hizo sisi waga hatuyaamini. Leo hii amefunguka kila kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram na ametujuza story ya wimbo wa Wanga wa kwake yeye pamoja na Meja Kunta ulivyokuja. Naomba nikusomee ujumbe ambao ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, nisije nikaelezea hapa nikaongeza chumvi au nikapunguza chumvi. As you know, mimi waga ni mzee wa kuongeza chumvi, so ikitokea bahati mbaya labda ndo nimepunguza. So naomba nisiongeze wala nisipunguze, nisome kile ambacho Lavalava amekiandika. Kwanza kabisa ameposti video, ilikuwa ni performance ya wimbo wa Wanga, ilikuwa ni ile ya kule jijini Mwanza kwenye Tumewasha na Tigo Tour. In short, Lavalava waga anaua sana kwenye show. Anamaanisha waga anafanya show nzuri sana, waga anafanya mambo makubwa sana kwenye show. Anapokuwa jukwaani anakuwa mnyama mwingine kabisa. Mimi ni mmoja kati ya wahudhuriaji wazuri wa show za Lavalava, nimekuwa shuhuda wa hilo. Akisimama stejini basi anakamua au anafanya maangamizi ambayo watu wengi waga hawayategemei kabisa. So aliposti hiyo video na kuandika ujumbe ufuatao: leo naomba niwape story kwa kifupi juu ya hii project ya wimbo wa Wanga. Mwanzoni mwa mwaka 2020 kwa upande wangu haukuwa mzuri sana. Yaani kuna mazingira nilikuwa nayapitia kibinadamu mpaka nikahisi sio kawaida. Najua wengi watakuwa wamenielewa. So alikuwa anahisi sio kawaida jamani. Haya mambo vipi tena? Yaani akifanya hiki akiendi, akijaribu kushika hili aliendi. So akawa anahisi hapa sio kawaida. Najua wengi watakuwa wamenielewa nini namaanisha. Kiufupi nilikuwa na mawazo sana mpaka kufikia wakati nilitamani kabisa hata muziki wenyewe kuuacha. Da. Alifikia wakati Lavalava akatamani kabisa kuacha mziki. Ndipo nilipokutana na mdogo wangu Meja Kunta kwa mara ya kwanza na kutana naye pia alikuwa na mawazo sana kuhusu ile skendo yake ya kifo. Alichanganyikiwa kiukweli, naye hakujua aanzie wapi na wala hajui hilo swala lilikuwa vipi na ataeleza nini kwa wananchi, ingali bado mzima. Katika maongezi yetu tukawaza kwa nini sisi kama wasanii tusifanye kitu ambacho kitawasilisha hisia zetu kwa muda ule au mawazo yetu. Basi tukaamua kwenda studio muda ule ule. Ila kabla hatujaenda studio swali likaja, tunaanzia wapi au tunafanya wimbo wa aina gani? Maana kama unavyojua Meja Kunta ni mwimbaji wa singeli na mimi sijawahi kuimba singeli, ila niliamini hakuna kitu kitashindikana, japo Meja alikuwa na wasiwasi sana na uongozi wake, labda pengine sitoweza. Huwezi amini, niliwaambia uongozi wa Meja kuwa nimepata idea ya Wanga, yani wachawi, kutokana na mazingira ambayo tulikuwa tunayapitia itafaa sana. Na kwa hapa nitoe pongezi kwa mama yangu mzazi. Kiukweli nilimpigia simu nikamuuliza nataka kuimba singeli na sijawahi kuimba, nina idea ya Wanga, nifanyeje? Akaniambia kuna saundi za nyimbo fulani za kizamani kama zile segere zile, yani yale mavangavanga fulani hivi tumieni, na hisi itafaa sana kwa mnachokitaka. Kweli akanitumia linki tofauti tofauti, tukapata moja, tukaingia studio. Kitu ambacho wengi hawakijui ni kwamba wimbo wa Wanga kwanza ni hisia za kweli kabisa. Cha pili tulirekodi siku moja tu ukamalizika kila kitu na kesho yake ukatoka. Hapa naomba management yangu itanisamee, maana hakuna hata mmoja aliyekuwa anajua, yani sikutoa taarifa kwa kiongozi yoyote, hata Diamond. Walishtukia tu wimbo uko YouTube. Kitu nilichojifunza hapa, kwanza tusikate tamaa, hata kama unapitia magumu kiasi gani, pambana. Cha pili, kitu kikipenda na ukakifanya toka moyoni, watu watakipenda tu. Muziki na upenda na na imani kuna siku nitafika napopataka. Mungu yupo, mwenda pole ajikwai, wakati wa Mungu ni wakati sahihi kuliko wa mwanadamu. Akaweka emoji za kushukuru. Lavalava ni msanii ambaye kama alivyoongea ni ukweli kabisa. Kuna wakati alikuwa anapitia magumu ya kila aina. Kila mtu alikuwa anamnyoshea kidole kwamba Lavalava ni mzembe, wengine Lavalava sijui hana nyota, wengine sijui Lavalava nini. So na yeye pia alikuwa anapitia hicho kipindi, na kuna wakati akahisi huenda kuna mtu bana anamchezea kamchezo, kitu ambacho sio cha kweli kwa sisi wacha Mungu, na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiamini mambo hayo ya ndele ndele, hayo mambo hatuyaamini kabisa. So kuna muda akawa anahisi kabisa kuna mtu anamchezea labda kamchezo, that's why kila kitu ambacho alikuwa anajaribu kukifanya akifiki kule ambako alikuwa anataka, na alikuwa na mawazo sana. Kuna wakati anadai kwamba akatamani kabisa kuacha muziki, kitu ambacho nahisi alikuwa amefikia pointi moja mbaya sana, pointi ambayo alikuwa amefikia dada yetu Vanessa Mdee. Lakini akakutana na Meja Kunta. Meja Kunta naye pia alikuwa na mawazo, wakakaa, kwa nini tusielezee hizi hisia zetu kwa wimbo? Wakaamua kuexpress hisia zao, feelings zao kwa njia ya wimbo, na wimbo huo ukawa hit. Right now ngoma hii ya Wanga ni moja kati ya ngoma kubwa sana hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Ilifikia wakati mpaka producer mkubwa kutoka huko nchini Marekani akaipenda na akawa anacheza ngoma hii ya Wanga. Na kama nakumbuka ilitoka kipindi fulani ambacho baadhi ya wasanii wengine pia walikuwa wametoa singeli, so kukawa kama kuna mpambano fulani hivi, lakini Wanga ikawa inapendwa sana. Hiyo ndo story ambayo Lavalava ametujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni story ambayo imewashtua watu wengi sana, na ninaomba nipitie maoni ya watu wawili watatu kwenye hiyo post ya Lavalava. Tuanze na huyu anaitwa Shamira, anasema kwamba huu wimbo nilikubali siku ya kwanza tu, unakumbuka najua. Anaitwa Isaac anasema kwamba Isiaka, kumradhi, anasema kwamba Mungu ni mwema kwa kila kitu. Anaitwa Kim Kaindo anasema kwamba bila kusahau tuliupload saa 8 usiku na ukagoma mara mbili. Mwingine anaitwa Elizabeth anasema kwamba correct, Mungu atupe mioyo ya kutokukata tamaa. Anaitwa Sami anasema kwamba Allah kusimamie katika kazi zako, wewe ni mwanamuziki mzuri sana. Anaitwa Rehema anasema kwamba I'm so proud of you, katakana, keep it up, may Allah bless you. Anaitwa nani huyu? Ashivu anasema kwamba amin my baby bro, my superstar uliyobaki moyoni mwangu, kila jambo na wakati wake, wewe ni msanii bora kwangu, Allah kuweke kwa ajili yetu sote. Jamani, ndo ujumbe ambao Lavalava ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wewe maoni yako ni yapi, au una kitu gani hasa cha kumshauri Lavalava? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.